Kwingineko mtazamaji, hatua ya baadhi ya wanafunzi wa shule za upili za kutwa katika kaunti ya Busia kupewa baiskeli za kusafiri kwenda na kurudi shuleni imetajwa kuchangia pakubwa katika matokeo bora ya mtihani wa KCSE mwaka jana, mbali na kukabili mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi. Robert Malala ana taarifa zaidi.
Ni kauli yake mkurugenzi wa elimu katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, Sara Ayumba, ambaye amesema kuwa hapo awali shule za kutwa zimekuwa zikisajili matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa, japo hatua la shirika la GAP Kenya kuanzisha mradi wa kuwapa wanafunzi wa shule za upili baiskeli imesababisha shule hizo kung'aa kwenye mtihani wa mwaka jana.
And today we are at Musokoto Secondary School, which is one of the beneficiaries of this support from GAP Kenya. I want to appreciate so far what they have done. I'll mention one of the schools, Mabunge Secondary School, which is a beneficiary of this program. After the donation, that school has improved in performance. We had a problem with pregnancy. The pregnancy rate has gone down. It's going to help these girls and boys who travel long distances to come to school. They will be able to save on time. They'll arrive in school on time. It will also protect the girl child because they are targeting the girl child, although it's extending to the boys.
Akiongea wakati wa hafla kutoa ufadhili wa baiskeli hizo katika shule ya upili ya Msokoto eneo bunge la Nambale pamoja na Mabunge RC eneo bunge la Matayos, mkurugenzi wa GAP Kenya Helen Mkanda amesema kwa wanafunzi wengi hasa wasichana wa shule za upili wanatembea mwendo mrefu kutafuta elimu, hali ambayo ilimchochea kuanzisha mradi huo.
We are here today to donate 30 Buffalo branded quality bicycles to students, mostly girls, 80% girls. And we do not want to totally lock out the boys. We still believe that the boys have a chance too, although the girls are still more vulnerable. From this school, we'll proceed to Mabunge RC Secondary School. Because of their exemplary performance in the last year's KCSE, we are giving them a further 25 bicycles. Today's support to this school will be 930,000 Kenya shillings, and to Mabunge RC, 775,000, coming to a close to 1.7 million shillings. We are determined to support the students in our grassroots so that they access school well, so that the girls avoid temptations of hiking lifts from commercial motorbike riders who eventually impregnate them and cause them to drop out of school and get into an early marriages that are miserable. So they end up in a cycle of poverty.
Ni hatua ambayo imepongezwa na baadhi ya wazazi na walimu na kuitaja kama suluhu la kudumu kwa elimu bora na jinamizi la mimba za mapema katika kaunti ya Busia.
Hii project inaenda kusaidia wasichana wetu sana because our girls, as they come to school, they request for lifts from boda bodas, and finally this girl gets impregnated.
Last year tulipeana wanafunzi 25 na among them tulikuwa na wanafunzi wa form 4. One of our best students mwenye anaitwa Joan Aori scored a B plain kwa sababu kulingana na vile alikuwa anatumia baiskeli yenyewe, at least alifika shule mapema, ana avoid some obstacles along the way.
Aidha, baadhi ya wanafunzi ambao wamepokea baiskeli hizo hawakuficha furaha yao.
Since Form 1, I've been struggling to come to school, but since you've taken this opportunity of helping us with this project, of bringing us this bicycle, I'm very thankful and grateful. We are going to pass and we are going to do well in academics.
Ni hafla ambayo imenuia kuongeza makali zaidi katika sekta ya elimu kaunti ya Busia pamoja na kukomesha mimba za mapema miongoni mwa watoto wa kike shuleni. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Naam, kwingineko mtazamaji, viongozi wanaendelea